Wa Uchaguzi TV, kumbuka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na kwa sasa uboreshaji huu uko katika mikoa ya Ruvuma, Njombe, Songwe na Rukwa, na tumetembelea halmashauri mbalimbali kuona namna uboreshaji huu unavyoendelea kwa maana ya maandalizi. Tutaendelea kukupatia taarifa mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo halmashauri hizi zinavyoendelea na maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kutoka hapa Nyasa, halmashauri ya Nyasa katika wilaya hii ya Nyasa katika mkoa huu wa Ruvuma, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV. Maafisa waandikishaji kutoka halmashauri za mkoa wa Ruvuma zinazotarajia kuanza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura Jumapili hii ya Januari 12 hadi 18 kwa muda wa siku 7, wamesema maandalizi ya uboreshaji huo yamekamilika. Wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya kumalizika kwa mafunzo ya waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kwa halmashauri ya wilaya za Mbinga, Nyasa, Mbinga mji na manispaa ya Songea, wamekiri kupokea vifaa vyote kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya zoezi hilo.
Naitwa Alto Liwolelu, ni afisa mwandikishaji jimbo la Songea mjini. Kwa ujumla mafunzo yameenda vizuri. Darasa letu ni zuri sana, limekuwa active, na kwa upande wa vifaa tumepokea vifaa vyote. Uzuri kwamba timu yangu tulishakaa juzi tukavipanga vifaa vyote, na wale maafisa toka tume wameshaandaa mashine zile zinazohusika, na sisi vifaa vyote vya kwenye vituo tumeshaviandaa. Kesho kuanzia saa 9 tutaanza kusambaza kwa kupitia magari kila kata. Kwa ujumla mafunzo yameenda vizuri. Nitoe tu wito kwa wananchi wote wa jimbo la Songea mjini ambao wapo ndani ya manispaa ya Songea wajitokeze kwa wingi katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Tuna vituo 160, na awali hapo nilishatoa maelekezo kwamba katika zoezi hili tunaandikisha wapiga kura wapya ambao wana miaka 18 na wale watakaofikisha miaka 18 hadi Oktoba. Lakini wale ambao walihama wanataka kurekebisha taarifa zao, ikiwemo mimi mwenyewe ni miongoni nitarekebisha taarifa zangu, wale waliopoteza kadi, wale wanaotaka kufanya masahihisho, na wale ambao wanataka kuwatoa kwenye kuwafuta ndugu zao ambao labda walifariki au watu wengine ambao hawana sifa, wajitokeze kwenye vituo hivyo 160. Zoezi litakuwa linafanyika kwa siku 7 kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 12, kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 18. Kwa hiyo watu wote wajitokeze ili waweze kupata haki yao ya kufanya uchaguzi wa 2025 kwa haki na utulivu.
Nisisitize kwamba ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini sana katika eneo hilo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ukizingatia ya kwamba vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa na vinatarajiwa kutumika pia katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Vifaa hivi vimeshatumika katika mikoa mingi na ndio maana leo vimefika hapa Nyasa. Kwa hivyo tumekabidhiwa, basi tuvitumie kwa ufasaha ili Watanzania wengine maeneo mengine pia waweze kufaidika na vifaa hivyo. Mnapaswa pia kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati zoezi litakapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji wa serikali na vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Ni wasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na maafisa walioteuliwa na tume ngazi ya jimbo na ngazi ya kata wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, na ikiwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo yoyote, msisite kuwasiliana nao.
Imetoa kibali cha asasi za kiraia 157 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Pia imetoa kibali kwa taasisi na asasi za kiraia 42 kuwa waangalizi watakaoshiriki katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari, ambao kati ya hizo taasisi 9 ni za kimataifa na 33 ni ndani ya nchi. Inasisitizwa kwa maafisa waandikishaji wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kuwa wanapofika katika maeneo yenu wapewe ushirikiano kwa kuwa ni wadau muhimu. Na vitambulisho watakaokuwa navyo ambavyo wamepatiwa na tume ni utambulisho Tosha. Vile wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikishia wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawaruhusiwi kuwaingilia watendaji wote wakati wote wa utekelezaji wa majukumu hayo vituoni.
Nao maafisa waandikishaji wasaidizi kutoka kata mbalimbali wametoa wito kwa wananchi wenye sifa kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha na kupata kadi ya mpiga kura itakayotumika kuchagua viongozi kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika kwa tarehe itakayopangwa mwezi Oktoba mwaka huu.
Athmani Lwambano, afisa mwandikishaji msaidizi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tupo kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Natokea kata ya Tanga. Kwa hivyo ninatoa wito kwa wakazi wa Songea Manispaa waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuandikisha kupiga kura. Na ukijiandikisha ndio utapata nafasi ya kuweza kupiga kura itakapofika mwezi Novemba 2025 ili uweze kuchagua viongozi, diwani, mbunge na baadaye rais. Na sifa kwa watu ambao wanatakiwa wajiandikishe ni wale ambao wametimiza umri wa miaka 18 na wale ambao watatimiza umri wa miaka 18 mwezi wa Oktoba 2025. Vile vile tunakusudia kuandikisha watu ambao wamepoteza kadi za kupigia kura, nao wanakuja wanatoa taarifa, tutawapa kadi mpya, na vile vile wale ambao kadi zao zimeharibika nao tutaweza kuwaandikisha.
Naitwa Kisa Lusekelo Brown, afisa mwandikishaji msaidizi kata ya Lisaboni, manispaa ya Songea. Ninachukua nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote wa manispaa ya Songea na kata jirani ya Lisaboni ambayo ni kata ya Mji Mwema, kata ya Mwenge Mshindo, Ruhiko, mnakaribishwa wote katika kujitokeza katika daftari kujiandikisha daftari la kudumu tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 mpaka tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Nawaomba wananchi wote wenye miaka 18 mliofikisha umri wa miaka 18 na wale ambao mlishajiandikisha zamani lakini kadi yako imepotea au imeharibika au unataka kuhamisha taarifa zako, karibu ujiandikishe kwenye daftari la kudumu uweze kupata kitambulisho chako ambacho utatumia kupigia kura mwezi wa 10 mwaka 2025 kwa ajili ya kuchagua rais, wabunge na madiwani.
Kwa majina naitwa Anusiata Rotary Njelekela, afisa mwandikishaji msaidizi kata ya Misufini. Katika kuelekea katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu, tuko katika zoezi la uboreshaji wa daftari. Hivyo niko hapa kuhamasisha wakazi wa kata yangu ya Misufini, Mfaranyaki, Majengo, mjini na kata zote zilizo katika manispaa ya Songea kujitokeza kuja kujiandikisha, wale waliofikisha miaka 18 na wale ambao vitambulisho vyao vimeharibika au vimepotea, kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 18 mwezi huu wa kwanza wafike katika vituo ili waweze kujiandikisha katika daftari hilo.
Bila shaka mtazamaji wa Uchaguzi TV umeona na umeshuhudia namna ambavyo mafunzo haya yanavyoendelea. Kumbuka tu kwamba uboreshaji huu unakwenda kuanza tarehe 12 hadi tarehe 18 na uboreshaji huu utachukua kwa muda wa siku 7. Ikumbukwe kauli mbiu inasema kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.